Mtazamaji wa Supa TV, hii ni Keko na hapa ni King Palace ambako wenye mji wa Temeke, wenye wilaya ya Temeke, wenye mkoa wa kikanda Temeke waliopokea wananchi na kuzungumza nao mengi. Wazee waliopokea Engineer Hersi Said, mgombea nafasi ya urais akiwa na makamu wake Arafat, lakini pia na wajumbe kede kede wametema nyongo zao namna ambavyo wanatamani kuwa sehemu ya uongozi mpya katika uchaguzi mkubwa wa tarehe 9 Jumamosi. Naye mwenye Temeke yake sasa, baba yangu, kwanza heshima yako.
Salama sana.
Naomba wape watu jina lako, wasifu wako na namna ambavyo umeandaa tukio leo kuwa sawa na namna ambavyo wananchi wamekuwa watulivu kuelekea tarehe 9. Karibu babangu mzazi.
Lao kwa sababu leo ni siku ya kazi, amekuja matawi 25 kanda ya Temeke yenye matawi 58 yote tayari tukampokea Mheshimiwa Engineer Hersi na ujumbe wake. Amekuja na makamu wake Bwana Arafat Saidi, na Bwana Arafat Saidi baada ya kunadiwa na engineer akakubali wanaolitaka Wanatemeke. Wanatemeke wanapenda mpira, pilau liwe na kachumbari. Amekubali Bwana Arafat kuweka misumari na kachumbari kwenye pilau. Kwa hiyo hilo ndo jukumu la Wanatemeke wanaolipendaga. Hawaamini chochote mpira bila misumari hauendi. Kwa hiyo Bwana Arafat na nafasi yake ndo mchumi wa pesa za Yanga, ndo mwenye mpira wake. Kalikubali, na nafasi ile ni ngumu nzito, lazima umpe mwanaume. Mwanamke ni mtu wa kuteuliwa.
Ukisema misumari, mtazamaji wa Supa TV ambaye labda hayuko maeneo karibu anaweza kaeleza, baba mbona kasema misumari? Ukiwa na tafasiri gani? Hiyo ni tafsida, ukiwa na maana gani?
Maana yangu misumari ni mambo ya dua, kila mtu ana mila yake anaomba. Sasa ukiomba na mizimu yako kama ya Tabora, ya Mwanza, ya wapi, basi ikikubali hata mijoka ile unaipa unga, tayari mambo yanaenda.
Tuna shughuli kubwa ni tarehe 9, ukurasa mpya wa historia nyingine ya miaka takriban 80 na inayokuja mbele na kwenda kuandikwa. Wanayanga wamejiandaa vya kutosha kuelekea kuwa sehemu ya historia kubwa ya uchaguzi mpya kwenye katiba mpya.
Kwa mambo aliyotufuatia Ghalib GSM kupitia kwa mkurugenzi wake wa uendeshaji Bwana Engineer Hersi, basi tunamhakikishia Bwana Engineer Kapita anasubiria tu kuapishwa na makamu wake Bwana Arafat Saidi. Kichwa kinatuuma kwa wajumbe watano, kwa sababu wajumbe ambao waliomba mpaka sasa hivi sijui wako 14. 14. Sasa mpaka tupate watano hapo ndio vichwa vinauma. Lakini upande wa Engineer Hersi Saidi na Bwana Arafat tayari wameshapita, wanangoja kuapishwa. Sisi kanda na matawi ndio watu wa mwisho wenye kupiga kura.
Kwa hiyo kimbembe kwa wajumbe ni kizito sana mzee wangu. Unawaasa nini wajumbe wote hao 14, kwa sababu nafasi ni 5 tu? Je, mmewaandaa kwamba wapo watakaopata, wapo watakaokosa, na vipi wakikosa nini kinafuata? Ni mpasuko ama ni ujenzi wa mshikamano na umoja ndani ya klabu ya Yanga?
Watokosa kwa busara za engineer na kijana Arafat wako pale, basi watateuliwa. Kuna nafasi nyingi za kuteua kamati ya mashindano, kamati ya soka la wanawake, kamati ya soka la vijana. Watateuliwa nani, nafasi nyingi, sio lazima upigiwe kura, ziko nafasi za kuteuliwa. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, hatutaki kugawana wala kuipasua meli, twende wote pamoja.
Mission and vision ya engineer, wewe ni mwandamizi, wewe ni mtu mwenye makamo makubwa. Ule ukiangalia ile dira na mwelekeo wa engineer, Yanga ijayo itakuwa na Yanga ya namna gani?
Ndugu mtangazaji, hata wewe una macho umeona picha za Aziz Ki, umeoneshwa mchezaji wa Vase Kivimosa kumchukua Yanga sio mchezo. Wadengeleko wanasema pankanwa, kama huna pesa wewe kwenye dunia haupo. Sasa chini ya GSM alitukuta Yanga kama mama mjane aliofiwa na mme wake, akachukua mzigo ule wa kubeba watoto kuwalea mpaka leo tumepata ubingwa makombe matatu mfululizo. Kwa hiyo sisi kuhusu GSM kama kifo na binadamu hatutakubali kumpoteza wala kukataa maelekezo yake yoyote.
Jina lako na wewe wanatemeke unawaambia nini leo?
Nasema Wanatemeke, kauli ni hiyo tulioitoa pale. Engineer Hersi ndio rais wa Yanga, makamu wake Arafat. Tuumize vichwa kwa wajumbe, tutumie busara kuchagua wajumbe. Tukija kumchagulia wajumbe samaki samaki, tutaleta mpasuko ndani ya Yanga.
Jina lako?
Mustafa Mohamed Mabise, mwenyekiti wa kanda ya Temeke tangu 2012, Jogoo kutoka Tabora.
TMK wanaume mapanga shasha, amezungumza bosi wa Temeke kwenye ndani ya klabu ya Yanga. Mimi ni Isike, nyuma kamera ni Abu Ramadhani, Chidi manager. Asante sana babangu, nashukuru sana.